Dozen Selection.
Kuna watu wanakera hususan kwenye majumba ya kupanga, ya majumba ya kupanga tunaishi nayo Samio.
Ya.
Kuna watu wanakaa msalani masaa 3 kama anaenda na tashrifu Tanga.
Mm-mm.
Unaona vizuri eh? Kwa sababu tu nafsi moja. Kuna watu wengine anachukua, kwa unajua nyumba ya kupanga ina vyoo yenyewe na vyoo viwili, bafu na choo.
Ndiyo. Ndiyo.
Niingia basi angalau, au kama unajua wewe msafara wako ni mrefu, ingia basi kuanzia saa 10 ili hao wanaamka asubuhi saa 12 wengine wawai nini makazini.
Kazini.
Lakini kuna watu mnajua saizi ndio muda wa movement ya kuingia wapi maliwato, nyinyi mnakimbia ama kwenda kule, mkikaa kule masaa 3 kama unaenda zako
Na maliwato kwenyewe ndo hivyo.
Na maliwato yenyewe unajua siku mbili bafu na choo inakuwaje? Watu wameamua kutoa ya moyoni.
Timende.
Sijui mna udugu na Mendes kule Mariwato, na hii tabia imekuwa sio hapa, na hususani kwenye majumba ya movement ya watu wengi Samia. Ndio hizi tabia.
Unakuta nyumba wanakaa watu 30.
Watu 16, watu 12, yale mabadawani yale. Unaona vizuri. Sasa hii nayo kidogo ile tuende kwenye nyumba, wenye nyumba mkijua mnajenga vyumba vingi, basi rahisisheni kidogo kuweka na mariwato na ziwe nini? Ziwe nyingi kidogo. Maana imekuwa tafaruku. Asubuhi mtu atakuwa kazini. Unaona vizuri, kuna mtu mwingine ndo ameenda na kashatoka kupiga futari yake ya kunde na miogo, hatari. Unaona vizuri, yuko huko. Masaa 4, hatari. Kutoka hapo ingie mwenye magimbi. Tutakimbizana leo kweli? Tutaweza vivitu?
Hapatoshi.
Hapatoshi. Kwa hiyo ifike wakati baadhi ya watu acheni hivi vitu vya kufanya vitu. Kweli kule huwezi kujua mtu anaenda kufanya kitu gani. Kila mtu ana ustaarabu wake. Unaona vizuri, na kila mtu ana tumbo lake. Lakini sasa ndo angaliaga na wenzio masaa 3 kweli. Masaa 3 unafanya nini? Masaa 3 utafanya hata wanaochimba kaburi masaa 3 unamaliza. Wewe unafanya nini muda wote huko ndani?